والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tuendelee madarasa haya ya sharhi ya Risala al-Jaami'a, sio? Naam. Na mwisho tulizungumzia masala ya wujudullah, kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kuwa Mungu yuko, kuwa Mungu yuko, na tukazungumzia dalili kidogo ambazo ziko katika Qur'ani na pia dalili za kiakili, na tukasema kwa nini huwa maulama wanataja hizi dalili za kiakili. Maulama wanataja dalili za kiakili manake mtu ambaye si Muislamu haamini Qur'ani, wewe ukitaka kufanya naye mazungumzo yoyote, ukitaka kuthibitisha kwa Mungu yuko, ukimwambia kwa Qur'ani, yeye atakwambia aslan kitabu hicho siamini.
Siamini.
Sasa mpaka twende kwa kitu ambacho sote tunakubaliana nacho. Ndio maana wewe utamwambia labda kama hii chupa haiwezi kuwa hapa peke yake, lazima kuna mtu amefanya nini, ameiunda, lazima kuna mtu ameileta. Basi hivyo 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 mpaka hii dunia haiwezi kuwa iko hivi hivi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu amefanya nini, ameiumba, ama kuna muumba, kuna yule muumba, na huyo muumba hawezi kuwa kuna muumba wake mwingine. Manake ikiendelea hivi itaendelea bila mwisho, na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo yule muumba wa kwanza yule sisi tumuita Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Na ndio utaona sisi kama Waislamu tukimzungumzia Mungu hatumzungumzii dhati yake, ama hatufanyi bahthi dhati yake. Bwana Mtume ama alivyopokea kutoka na athar asema tafakkaru fi sifati llah wala tatafakkaru fi dhati llah, fikirieni sifa zake Mwenyezi Mungu, lakini msifikirie ile dhati yake. Dhati yake hamwezi kuitambua, akili zetu ni ndogo, dhati ya Mungu ni ngumu kutambua, lakini sifa zake yeye mwenyewe ametubainishia, bwana sifa yangu ni kadha, mimi ni kadha, mimi ni kadha.
Kidogo.
Tamam. Kwa hiyo utaona sisi tumzungumzia Mungu kwa zile sifa zake. Mungu ni Rahimu, Mungu ni Rahmani, Mungu ni mmiliki wa kila kitu, wa hakadha mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Ile ndo kadri ambayo Mwenyezi Mungu ametufanya nini? Ametuonyesha. Na pia hizo sifa yenyewe hatuzitambui kiukamilifu. Tunajua kwa ile kadri ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake ametufanya nini? Ametuelezea. Tamam. Kwa hiyo tukamaliza nafikiri sifa ya ku anna Allaha mawjud, sio? Kisha wa annahu ta'ala, sio?
Rabi annahu ta'ala wahidun la sharika lah.
Wahidun. Naam. Asema Sheikh rahimahullah wa annahu ta'ala wahidun, na yakuwa, yani hapa kama tukumbuka tunazungumzia asli ya imani, sio? Tulisema wa aslul imani an ta'taqida, ni uitakidi, uamini ya kuwa Mola Mungu yuko, maujudun, sio?
Mawjud.
Kuwa Mungu yuko. Kisha ya pili asema wa annahu ta'ala, na ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu, yani pia lazima uamini wahidun la sharika lahu, ni mmoja, hana nini?
Hana
Hana mshirika, hana mshirika. Angalia, hana mshirika kabisa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Law kana fihima alihatun la fasadata. Lau ingekuwa katika hiyo mbingu na ardhi kuna miungu wingi, dunia ingefanya nini? Ama mbingu na ardhi zingefanya nini? Zingefisidika. Ingekuwa Mungu huyu ataka jambo na Mungu huyu wa pili ataka jambo jingine. Nani atamshinda mwenzake? Watapigana. Na ikiwa wote ni miungu, haiwezekani mmoja mshinde mwingine. Ikiwa wote ni miungu, haiwezekani mmoja mshinde mwingine. Mfano, na hili ni jambo pia la kiakili. Leo kuna Mungu yataka mvua na mwingine yataka jua.
Shida inakuja.
Shida. Ingekuwa wote wana nguvu, kusingetokea jua wala kusingetokea nini? Mvua. Kwa sababu gani? Wote wana nguvu, zimefanya nini? Zimetoshana. Lau mvua itatokea, tutasema basi yule mwenye aloleta mvua yeye hakika ndo nani? Ndo Mungu. Yule mwingine si Mungu, manake ameshindwa kuweka ile matakwa yake, ameshindwa kuyaleta yafanyike. Tumeelewa? Na hili ni jambo kila mwenye akili hukubali kuwa Mungu lazima awe ni muweza. Sasa ikiwa leo yeye ametaka jua na hakuweza kuleta jua kwa ajili kuna mwingine amefanya nini? Amemshinda, tutakwambia basi huyu ndo si nani? Si Mungu. Yule aliweza kuleta mvua ndo nani? Wa hakadha. Ni namna yani ya kufasiri ile aya. Mwenyezi Mungu anasema lau kungekuwa kuna miungu mingi, basi mbingu na ardhi kungekuwa haziendi kwa taratibu, kungekuwa na mgongano, kungekuwa na ufisadi, zingeharibika haribika. Lakini kwa ajili kunaenda na utaratibu, kumaanisha kuna anayefanya nini? Anayepeleka mambo. Tamam.
Anasema wala mithla lah,
Wala mithla lahu, hana mshirika. Wala mithla lahu, na hana mfano. Mithla ni mfano, maulama watuambia mithla ni mfano ambaye amefanana naye kwa kila kitu. Ukisema hadha mithlu dha, huyu ni mfano wa mwingine.
fulani,
La mithla lahu wala shibha lahu.
wala shay wala
La mithla lahu, ngoja, wala mithla lahu, la mithla lahu wala shibha lahu.
laysa kamithlihi shay'un wa huwa.
Mithla ni mtu awe ana itwaje ukaribu ama ana mfanano, lakini si mfanano wa kila kitu, mfanano wa baadhi ya sifa. Ndio maana waweza kusema hadha rajulun mithlu al-asad, huyu ni mtu mfano wa nani? Mfano wa simba. Kumaanisha ana nini? Ana ushujaa, ana ushujaa kama simba, lakini yamaanisha yeye katika kila kitu kama simba? La, ni katika baadhi ya sifa tu. Sifa yenyewe ni ya ushujaa labda, sawa. Kwa hivyo asema la mithla lahu, yani hakuna mtu ambaye afanana na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya sifa, hata sifa moja mbili tatu, hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu. Tamam, la mithla lahu wala shibha lahu. Shibha, maulama watuambia ni yule mtu ambaye amefanana na mtu mwingine, ambaye amefanana kitu kingine kwa sifa nyingi. Sifa nyingi, ukisema hadha yushbihu dhak, huyu amefanya. Sisi Waswahili sote tunasema kufanana. Kiswahili kidogo si kama Kiarabu. Kiarabu ni kipana. Kiarabu wanasema ni lugha tajiri sana. Sasa shibha na mithla kwa Kiswahili sote tunasema kufanana, kufanana. Lakini haina neno. Wala shibha lahu, yani hakuna mtu ambaye yafanana na Mwenyezi Mungu katika sifa nyingi. Hatuseme huyu ana sifa hii na sifa hii na sifa hii na sifa hii, zote hizi ni sifa za Mungu. Mtu aweza kuuliza, lakini sisi twasikia Mwenyezi Mungu ni rahimu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Na pia wanadamu unaweza sema yule ni mrahimu, yule ni karimu, yule ni kadha. Vipi? Twasema hapa mfanano uko katika lafdhi peke, uko katika ile itwaje, lafdhi peke yake. Mfanano uko katika lile neno lilotumika. Usiweke chini, usiweke chini. Mfanano uko katika neno tu lililotumika ama maneno yanayotumika, lakini hakuna mfanano wowote kabisa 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 kabisa. Na kwa urahisi tukionyesha tofauti ni kuwa rehma yangu mimi nikisema mnamrehemu mtu, rehma yangu kwanza ina mwanzo na ina mwisho. Ina mwanzo, baada ya kuzaliwa ndo rehma ilikuja, sio? Na nkifa rehma yangu imefanya nini? Rehma ya Mwenyezi Mungu haina mwanzo na haina sifa za Mwenyezi Mungu hazina mwanzo na hazina.
Mwisho mwisho.
Hiyo ni tofauti kubwa kuonyesha kuwa hizi sifa hakuna mfanano wote isipokuwa tu ni yale maneno yanayotumika. Allah Rahim wa fulanun Rahim, Allah Karim wa fulanun Karim, haimaanishi kwa mfano Allah maujud, Mungu yuko, sisi tuko ama hatuko? Pia tuko, nahnu maujudu, sisi pia tuko. Je, yamaanisha kuwepo kwangu ni kama kuwepo kwa Mungu? La, ni lile neno tu ndo limefanana, lakini kuwepo kwake ni kuwepo kwa namna ajua yeye zaidi, na kuwepo kwetu ni huku ambako sisi tuishi. Mmefahamiana? La shibha lahu. Kisha sema
Laisa kamithlihi shay'un.
laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake, hakuna. Hii ametumia ile aya hakuna, bal ile ukisema laisa kamithlihi shay, mtu angeweza kusema laisa mithlahu shay, hana mfano, lakini ameongeza laisa kamithlihi shay. Kiswahili tukitumia kwa Kiswahili, mimi naweza kusema bwana Maro, wewe bwana si bakhili, wewe si bakhili, lakini nikitaka kusisitiza lile jambo naweza kusema hivi, mfano wako si bakhili. Mimi nikisema wewe si bakhili na nije niseme mfano wako si bakhili, gani kidogo ina nguvu kuonyesha kuwa huyu si bakhili? Gani ina nguvu? Mfano wako. Sasa hii ya laisa kamithlihi shay, ni hivyo hivyo. Badala ya kusema laisa mithlahu shay, nasema laisa kamithlihi shay. Yani mfano wa hakuna hata mfano, hata kukaribia hakuna kabisa. Laisa kamithlihi shay. Tamam. Laisa kamithlihi shay wa
Samiu basir, huwa samiu basir.
huwa as-sami'u al-basir. Na yeye ndo mwenye kusikia kila kitu na ndo mwenye kuona kila kitu. Hana macho, hana masikio. Anasikia kila kitu bila masikio, anaona kila kitu bila macho. Wahakadha. Vipi? Sisi hatujui. Yeye ametuambia huwa samiul basir. Khalas, alhamdulillah rabbil alamin. Tamam. Mtu anaweza kuuliza vipi waweza kuona bila macho? Vipi waweza kusikia bila masikio? Jamani, mtu akiona ndoto huwa yuona na yosikia?
Baadhi akiota
Mtu akiota kitu ndotoni huwa haoni hasikii? Katika ndoto yani, ile ndoto matukio yale yote yanayotokea kwenye ndoto, mtu yasikia ama hasikii?
anaona
Kama kuna mazungumzo ndani ya ndoto huwa yani zote tushawahi kuota.
Unasikia.
Huwa unasikia sio? Lakini umesikia kwa masikio? Uko ndani ya usingizi aslan. Haya, na kuona. Wewe ufunga macho.
Macho nafunga tena.
Na macho ufunga. Lakini bado waona, wajua bwana, oh mimi bwana jana ninakuona kwenye ndoto bwana.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa
Wasema jana kwa hivyo si ati kuona na kusikia lazima uwe una macho na nini?
نعم.
Na masikio. La, ni sisi kikawaida Mwenyezi Mungu ametuwekea hivyo, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini tukisema Mungu yuaona na yuasikia haimaanishi lazima uwe una nini? Una macho. La, yeye mwenyewe ajua anavyoona. Jalla jalalu.
خلق السماوات والأرض وخلق الموت
Khalaqa as-samawati wal arda wa khalaqa al-mauta wal hayata.
والحياة
Na akaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Wa khalaqa al-mauta, na akaumba kifo, wal hayata, na akaumba nini? Uhai.
طاعة والطاعة والمعصية.
Wa taa wal ma'siya, na yeye ndo ameumba taa. Mtu yote akimtii ajue ni Mungu amefanya nini? Amemuumbia ule uwezo mpaka akatii. Amempa, yani yeye ndo amefanya itwaje uende ukaswali. Ushaona? Mpaka hii atusaidie sisi tusiwe na kibri, tusiwe na ujbi, tukajiona mimi bwana naswali sana mimi. Mungu ndo amekufanya nini? Mungu ndo amekuumbia. Mungu ndo amkuwezesha. Mungu ndo ankuleta pale msikitini, Mungu ndo amkufanya uweze kusujudu wa hakadha. Wa khalaqa al-ma'siya, na yeye pia ndo ameumba maasi, lakini yeye pia ndo ameumba maasi. Kwa ajili yeye ndo muumba wa kila kitu. Lakini haifai mtu kutumia hii kama nini? Kama hoja, aseme bwana Mungu ndo ameumba maasi, sasa mimi bwana nafanya kwa kudra ya nani? Kwa kudra ya Mungu. Labda mtu ametenda dhambi kisha sema mimi nafanya kwa kudra ya Mungu. Tutakwambia angalia, Mungu ameumba maasi, lakini wewe ndio umechagua. Wewe ndio kuna kitu ndani ulitaka kufanya kile kitendo, Na kwa itwaje kadhaa ya Mungu kile kitendo kikatokea, lakini wewe mwenyewe ulikuwa tayari wafanya nini? Wataka. Na ndio maana siku ya kiyama mtu haadhibiwi kwa kufanya tu, bali huadhibiwa kwa kule kutaka. Mpaka mtu aweza kuuliza, mbona mtu akiishi hapa duniani aweza kuwa amemaasi Mwenyezi Mungu miaka 70 tu, lakini motoni kama yeye kafiri atakaa muda gani? Atakaa milele. Sasa mvipi hapa kuna uadilifu gani? Mbona yeye ameketi duniani miaka 70? Ilikuwa kama ni uadilifu na Mungu ni mwadilifu, ilikuwa pale kwaitwaje motoni akae miaka mingapi? 70, kisha huyo arudi zake peponi. Nakwambia la, yule mtu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema hata lau wangeketi hapa miaka 1000 wangeendelea na ile ile kumaasi. Kule motoni mtu yuadhibiwa kwa lile alilofanya nini? Alilokusudia. Yeye ameishi miaka 70, lakini ndani ya moyo wake ile inadi alionayo ni kuwa mimi ni kafiri mpaka yani milele. Milele. Kwa hivyo adhabu yake ni milele. Tumeelewana? Kwa hivyo ile analolificha ndani ya moyo, ile analolitaka, amechagua chaguo la kuswali na kutoswali. Tukwambia wewe hukuswali, Mungu ndo ankujalia usiswali, lakini wewe mwenyewe ndo ulichagua chaguo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama yukuadhibu kwa nini? Kwa chaguo hilo. Tumefahamiana eh? Kisha sema khalaqa samawati wal arda wa khalaqa al mauta wal hayata wat ta'a wal ma'siya was siha was sagam.
والحياة والطاعة والمعصية والصحة
Naam, was saqam. Ama wasuqma ndio haina neno.
وسقم وجميع الكون وما فيه
Wa jamia wa ma fihi. Asema na yeye Mwenyezi Mungu ndo akaumba uitwaje siha. Yani mtu akiwa na tuaje afya nzuri, yeye ndo ameumba afya na yeye ndo ameumba ugonjwa jalla jalalu.
وجميع الكون وما فيه
Na akaumba ulimwengu wote, yeye ndo ameumba jalla jalalu. Wa ma fihi, na kila kilicho ndani ya nini? Ya ulimwengu.
ulimwengu. Wa khalaqa alkhalqa wa a'malahum wa qadara arzaqahum wa ajalahum la tazidu wa la tankus.
Waqaddara. Haya, akasema na yeye ndo ameumba waja na amali zao na vitendo vyao. Mwenyezi Mungu asemaje? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah khalaqakum huwa alladhi khalaqakum wa ma ta'malun. Yani yeye ndo ameumba nyinyi na pia ameumba nini? Yale mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu ndo ameumba amali zetu. Asema wa khalaqa wa amalahum wa qaddara rizqahum, na yeye ndo akakadiria riziki zetu.
Qad razaqahum.
Kukadiria yani wewe utapata wali kwa kadri fulani, utapata unga kwa kadri fulani, utapata maji kwa kadri fulani. Hata
Yule Jafar mkoche fungu.
Utapata kitu fulani kwa kadri fulani, ni Mwenyezi Mungu ndo amefanya nini? Amepanga.
Wa ajalahum.
Naam, na akawakadiria pia siku ya kufa. La tazidu wala tanqus, miaka yako wewe haiongezeki wala haifanyi nini? Haipungui.
Kwa hivyo ajalahum ni
Wakati wa kufa, siku ya kufa. Haiongezeki wala haipungui.
La tazidu wala tanqus wala
Hadithun wala yahduthu.
yahduthu hadithun illa biqadaihi
Naam, wa qadarihi
wa qadarihi wa iradatihi wa annahu ta'ala hayyun.
wa iradatihi. Bas paka hapo, paka hapo, paka hapo. Asema na halitokei jambo, hapatokei jambo, wala yahduthu hadithun, hapatokei jambo illa biqadaihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu tayari anafanya nini? Ana ilmu nalo litatokea. Wa qadarihi, na yeye ndo atakadiria litatokea lini, litatokea wakati gani.
Wa iradatihi
Qadar ni kiwango cha kutokea, wakati utakapotokea, namna gani, ukubwa wake, udogo wake. Kisha irada ni kutaka kwake, yeye ndo anataka litokee. Angalia, irada ni kuwa mimi nataka litokee, kisha kadari ni niipange kiasi gani, muda gani, lini. Tumeelewana? Kisha na qadha ni elimu yake, anajua itatokea hivi, itatokea kwa namna fulani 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 fulani. Sawa. Kwa hivyo hakuna linalotokea mpaka jani lile likianguka, Mwenyezi Mungu amejua bidhabti hili jani pale Kazengo litaanguka wakati fulani kutoka katika mti fulani bidhabti, na likianguka kutoka mti kidogo litapeperushwa, litapeperushwa, litafika ardhini labda baada ya sekunde 5. Ile zote Mungu anajua. Wa iradatihi wa annahu ta'ala.
wa annahu ta'ala.
Tukome hapo manake naona sasa nini sana, saa 9. Sawa? Tosha leo, wajua tumeanza kuchelewa, lakini hii Alhamisi yataka tuitumie vizuri, maanake Alhamisi tuna nafasi zaidi. Tuangalie tutakavyofanya, labda asubuhi kama nyinyi mtakuwa mna nafasi, labda pia tuwe tunasoma kidogo.
Kwani jioni vipi?
Ngoja ataangalia, sijui.
Lakini nitakuwa na.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.